Ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, mahali popote ambapo naendelea kutusikiliza mida kama na hii, matumaini yangu ni kwamba umeamka salama, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 15 Julai mwaka 2025. Msikilizaji wa Said TV, jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente, hivyo nasema karibu kwa mara nyingine, na ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa vya kutosha. Kabla ya kuingia kwa undani wa habari zetu kwa siku ya leo, msikilizaji, huu hapa kwanza ni muktasari wa habari. Mtu mmoja ameuawa katika kata la Kamkolobondo mjini Kalemi jimboni Tanganyika na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya tarehe 14 Julai mwaka 2025. Lakini hapo katika mji jirani wa Uvira, tukiwa tu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba vuguvugu la machozi la raia mjini Uvira limeomba kwa viongozi pamoja na idara za usalama mjini humo kuvalia juga juu ya vitendo vya mauaji ya kuvamiwa mjini humo. Hivyo ni baada ya binti mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana wikendi iliyopita. Kuna hayo na mengineyo, mpenzi msikilizaji wa Said TV Media, na kuomba uweze kuambatana nami mwanzo hadi mwisho kunako taarifa hii ya habari. Hivi sasa msikilizaji wa Said TV, tuanze taarifa yetu ya habari na ndani ya mji wa Baraka ambako zimeanzishwa rasmi siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tarehe 14 Julai mwaka 2025 kazi za ujenzi wa vibanda ndani ya soko la Jeteme mjini Baraka, kazi ambazo zimezaminiwa naye gavana makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Elakano. Kwake Bwana Isa Mayundo ambaye ndiye engineer kwenye kazi hizo amesema kuwa vibanda ambavyo vinajengwa ndani ya soko hilo la Jeteme vitakuwa vya kisasa tena vyenye kukaza, na kazi hizo zitafanyika kwa muda wa wiki 2 pekee. Huyu hapa ameongea kunako microphone ya Said TV Media.
Kazi zimeanza rasmi na kazi Mungu akitujalia, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Tunapanga kazi ziishe muwiki 2 na siku 3, tuwe tumemaliza angare, watu wawe wanakaa wasipigwi na jua, wasipigwi na mvua, kwa sababu tunaona kama kisi unaona hapa watu wako nje, jua ni kali sana. Hapa sisi tutatumikisha matériaux durable, c'est-à-dire tutakamata vyuma vinatoka Turki, sima Dangote kona 42.5 ya resistance. Tutatumikisha vitu vya qualité kabisa kufatana na gisi tumeagizwa na Mheshimiwa Elakano Jean-Jacques. Yangare tunaijenga sasa, nimesema ni matériaux durable, c'est-à-dire tunaijenga milele, ibaki mfano kwa wengine wa bunge, wa dirisha wengine waige mfano kwa Excellence Elakano. Vitu vyote nimepewa, hakuna malalamiko, hakuna tatizo hata moja, hakuna kazi ambayo itasimama, kila mtu atarizika na kazi ambayo tutafanya. Watu wale tunawaomba waache ile, kwa sababu ni wadui wa maendeleo. Unajua wizi ukiwa mwingi katika mji unakuwa unaharibisha maendeleo. Kwa hiyo tunawaomba wajiunge pamoja na sisi ili tufanyikishe kitu. Tunataka maendeleo kwa kumshindikiza Excellence Elakano kwa vision yake ambayo anahitaji mji wa Baraka. Ujumbe kwa watu ambao wanatumia soko, tunawajengea hichi kitu, tunaomba tu akishiki kama cha kwao na wazidi kujua kama sio mimi ndio natoa pesa au mtu mwingine, ni mtu mmoja, ni Excellence Elakano ndio ametoa soko. Kwa hiyo tunaomba wapitishe shukrani zao zimfikie Excellence.
Mwishowe, Bi Rosette Machozi ambaye ndiye mwenyekiti makamu wa soko la Jeteme ndani ya mji wa Baraka amesema kufurahishwa na kuona kazi hizo zimeanza, huku akiahidi kuwa watakuwa bega kwa bega na gavana makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano.
Najisikia raha na ndio maana naona jasho nanikatika kwa kupenda, maana yake raha iko mingi. Naona kazi inaanza ndani ya Marché Jeteme. Tuliona Papa Jean-Jacques alikia kutuambia atatujengea ngare mbili wala tatu. Inaweza kuwa moja, inaweza kuwa mbili, na naendelea sasa na uwezo yake, na tunaaminia na tuko na kitumaini Papa Jean-Jacques atatusaidia na atazidi tu na atajenga angare ndani ya Marché Jeteme. Na inaweza sema kama vile mimi na wenzangu kama vile komiti ya Jeteme tuko bam bam kupitia Jean-Jacques. Anaanza mwanzo na vingine navyo viko vinakuya nyuma. Kupitia Jean-Jacques tunashukuru sana. Hatuna kitu chochote cha kukupa na tunakufurahia ndani ya mama. Mnampenda Jean-Jacques? Wanampenda wote. Shibile ninamona bosoka bwa Jean-Jacques, Jean-Jacques yolele waela biwango e.
Tukitoka ndani ya mji wa Baraka, msikilizaji wa Said TV, tujielekeze ndani ya mji jirani wa Uvira ambako Kutoa ripoti juu ya hali ya mfuko wa pesa wa meya ya Uvira kwa muda wa miezi 6 na pia kutoa mwangaza kuhusu hali ya usalama. Hayo ni malengo mojawapo ya mkutano usio wa kawaida ulioendeshwa naye meya wa mji jirani wa Uvira Kifara Kipenda Kiki siku ya kwanza mjini humo. Katika mazungumzo naye mwanasheria Chako Changu Bonane ametoa hapa picha kamili ya mkutano huo.
Échange ya maire de la ville na maassociation pamoja na wa chef de quartier iliporte ku pointi mbili. Pointi ya kwanza, maire de la ville alikuwa anafanya restitution ya alikuwa anafanya hali ya usalama ya ville ya Uvira, hali ya miezi 6 ya usalama, lakini pia alikuwa anapana hali ya pesa ambazo walicollecte mwa hii miezi 6 kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita tariki 30. Hiyo ilikuwa pointi ya kwanza. Pointi ya pili ilikuwa na marecommandations pia, na imeonekana kwamba hadi tariki 30 ya mwezi wa sita, mairie ya Uvira kisha madépenses mingi mu caisse ya mairie mko amo 27,213,475. Kisha gharama zote za hii miezi 6, hizo ndo pesa ambazo ziko katika caisse ya mairie mpaka le 30 juin. Na imeonekana kwamba miezi 3 mairie haikuingiza pesa, mkiwemo mwezi wa pili, mwezi wa tatu na kipande ya mwezi wa nne. Mfuko wa mairie umeregea regea zaidi, lakini kuanzia nusu ya mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, mairie imeingiza pesa kidogo ambazo zimefaidika kufanya kazi. Kuhusu swala ambayo meya wa jiji titulaire nani Mwato, pesa ambazo alizoziacha ndani ya kesi, maire intérimaire amesema kwamba mu caisse amekuta dolari 14,575, na amekuta dolari zilikuwa Mutembe, lakini Mukopeka Lundu mlikuwa amo Makongo 5,500,600 na franga 250 ya Kikongomani.
Taarifa tunazo zaongeza kuwa washiriki kwenye mkutano huo wameomba kwa meya wa mji jirani wa Uvira kwa muda kuvalia juga swala la wazalendo. Mwanasheria Chako Changu Bonane amerejea mara tena.
Kuhusu usalama, imeonekana kwamba leo hali ya usalama ni ya kuridhisha kidogo, ingalao maafa ambayo inaonekana, miili ya kuogotwa huku na huku, wakimbizi wa Goma, Bukavu, Angaliki. Kwa hiyo Prince ameitisha kutumika sana ili kwamba hali ya usalama iwe nzuri, pesa na zionekane, pia watu wasensibiliser jinsi pesa zinaweza zikapatikana, kila mtu kwa mchango yake kidogo kidogo kidogo. Ya pili, meya amesema kwamba ville ya Uvira inatumika kwa ajili ya kurenforcer nani administration yake kuanzia chini mu maquartier, magroupement incorporé hadi kwenye mairie. Inatumika juu ya cohésion sociale, juu ya nani ya kurenforcer usalama na kufanya kwamba assainissement ama salongo ziendelee kuonekana, zifanyiwe mwingine iwe propre. Voilà au moins compte rendu ya réunion ya mairie na maassociation zilizofika mu ville ya Uvira, na kwa association pia na quartier pia ambayo chef de quartier ambao wanafanya kazi pamoja na meya wa jiji. Kwanza tumemshukuru kwa muda kwa sababu iko exercice ambayo ni nyipya kwa hii wakati mgumu ambao tunapitia ndani, na kwa kutupatia compte rendu ya tangu ameanza kamata intérim mpaka leo, na tumemrecommander mambo mengi sana, mkiwemo kuorganiser wazalendo, kufanya vikao kila siku, kutupatia mpango wa mwezi wa miezi 3 ama 6 ya mairie, na sisi tumejiengager kushindikiza mairie ambao ni yetu na wala haiko ya mtu wowote ule.
Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka kwenye kisima cha habari cha Said TV Media. Said TV Media ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji, nikumbushe ya kwamba usisahau kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kwa muda mwafaka. Tukiwa tu katika mji wa Uvira, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vuguvugu la machozi ya raia mjini Uvira limeomba kwa viongozi pamoja na idara za usalama mjini humo kuvalia juga juu ya vitendo vya mauaji ya kuviziwa mjini humo. Hivyo ni baada ya binti mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana weekend iliyopita. Kwa mujibu wake Bwana Dunia Hamisi, mratibu wa muundo huo, ameonyesha kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuona binti bado mdogo kuuawa katika mazingira ya kutatanisha bila msaada wowote wa vyombo vya usalama. Huyu ametoa kwanza mwangaza juu ya mkasa ulivyokuwa.
Ndiyo, kuko dada mwenye wa miaka 17 alipigiwa masasi na 20 heures. Kuko mutu garçon alikuwa anamwambia alifika kwabo ile magharibi ma 15 sa ikafika 20 heures akamshindikiza. Ile kumshindikiza wakakutana na watu viko na maarmes, watu viko na armes wakabashitula. Ule garçon tellement alikuwa souple akakimbia kwa dada pale, wale garçon bakavaka ule dada kumuvioler. Sasa alianza kumuvioler ja kupoteza trace, il paraît que ule dada alikuwa anajua wale wa garçon, ndio wakaacha wanampiga masasi akakufa. Oui, sont des inciviques, sont des inciviques, mais juu ya enquête ule garçon wanawake walikuwa wanamchumbia balimfunga kwanza, sasa yuko mikono ya sheria, anatembea kisi maenquête iko nafanyika. La situation sécuritaire précaire par rapport na sécurité kisi ina flate sana mu ville ya Uvira. Par semaine tushaanza poteza au moins six personnes ama cinq viko wanakufa mu mazingira ya kutatanisha. Sisi tuko tunaomba tu kwa serikali iendelee kufanya uchunguzi na iendelee kukuwa nachunga raia na mapatrouilles zilikuwa zinafanyika. Tunaregretter sana ile saa ule dada alikufa, ni ndio saa yenye basoda na mapolisi wanapaswa kuwa mupatrouille, mais uone dada mwenye wanambaka au moins quatre personnes iko na mbaka na hakuna hata polisi mwenye kwa hata mwili njia hata mwalipita. Donc ni vitu vimoya tuko naendelea tu kuambia serikali iongeze kufanya usalama ndani ya ville la Uvira, ville ambayo inazungulikwa na mabunduki. Hawezi fanya 5 minutes barabara unaona arme inapita mbele yako.
Pamoja na hayo, huyu ametoa sababu ya msingi ya usalama mdogo, pia kuhusu swala la kuokotwa kwa mwili bila uhai.
L'origine ya insécurité Muvira, utagundua kama mu prison centrale mlikuwa ba criminels wakawa wanafungiwa pale. Sasa hapa kwenye hiyo wakati ya mawasiwasi wote walikimbia na dede mwenye sasa vilikuwa vya wazalendo zalendo, kuko bamwizi ba mingi balijiinfiltrer mkizalendo kusema ndio bajikingie usalama wao. Sasa ile nakia kuta kwa mwaka kofonia tujui tena mzalendo ni nani ni nani, inatuma watu wakoe banabakia kwa wanateseka. Serikali tuko tunaendelea kuihimiza kuiambia kama batu waliko mambuzi, batu waliko mambuzi, batu waliko makuku. Utasikia leo waliua mtu fasi fulani, kisha waliua mtu, waliiba hapa, wanaua huyu, wanaviole ule. Ni vitu viko vinaendelea kutukwaza sana sisi kama wasemaji wa raia. Ndio kwa maana tunaomba kwa serikali yetu iongeze maefforts juu ya kutia fin kwa hii vitu vya mauaji vilivyo vinaendelea kutendeka hapa mjini Uvira, na iko tu mjini Uvira, ni Sud Kivu mzima kwenye tuko tunaenregistrer par semaine au moins 30 cas ya tuerie, ya maenlèvement, ya donc makazi zenye ziko inadmissible, monsieur le journaliste. Ndio tuko tunaendelea kuomba kwa serikali iongeze ku maefforts juu ilinde raia na mali kama gisi ndio kazi inapaswa fanyia raia. Ndio ile mwili hatujui na siku ilitoka me hapo tu asubuhi kulikuwa batu walikuwa shota mai ku Lac Tanganyika mu quartier Nyamianda ngambo ya kule ku nyumba ya Moise Nyarugabo, ndio watu bakakia kutuambia kama wanaona maiti pale yenye iko yule ya mai. Ndio sasa tulifika tukaiona, me gisi tulichunguza mzuri, tuliona iko na maalama ya kufungiwa makamba kwa mikono. Sasa hatujui, tunalomba kwa serikali basi ndio iko habilité kufanya ile kazi, fanye uchunguzi wa kina juu mpaka saa hatuyajua familia ya ule mtu. Ndio tuko naomba serikali ifanye uchunguzi juu wajue kisa kamili ya kifo cha ule bwana mwenye alikufa. Ni mwanaume, ni mwanaume. Mpaka sasa hatuyaona, tulipiga mafoto bwana paske manguo tulizikuta ziko pembeni, mpaka sasa hatuyaona kabisa familia yake.
Na mwishowe tumalizie taarifa hizi za habari na huko katika jimbo la Tanganyika ambako ni Kalemie, mtu mmoja ameuawa katika kata la Kamkolobondo mjini Kalemie na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Jumatatu hii ya tarehe 14 Julai mwaka 2025. Akizungumza na Said TV Media, Bwana Kisimba Kai, mwenyekiti wa mtaa wa Tanganyika, ameomba kwa wakaaji wote wa Tanganyika kupeleka kesi kama na hizi kwenye vyombo vya sheria, pia akimalizia kuomba kwa serikali kuongeza ulinzi, kwani wako pale juu ya kuchunga raia pamoja na mali zake.
Umu mwetu insécurité iko nguvu sana, make sijui takimbilia sisi wapi. Tulipenda, tuliona nyuma hapa basoda waenda kupita saba munane, batuongeze sasa kuwe renfort ya vile ya basoda bangine bagisi naona ba marembe ko hapa wanafanya mzuri, beko pembeni ambaye wanapita na bangine wanapita humu, itakuwa mzuri. Lakini insécurité kwa nguvu, tunaibwa sana, kila siku ni bwizi tu, kila siku ni bwizi Kamkolobondo. Mtu yeye huyo akakimbia, ule bwana akafichama tena, akarudia tena mwisho kupenda kuji nani, akakuya kubeba tena, ndio bado za mwizi yeye huyo, ndio ule bwana alikamatwa. Mimi nakuta ni maiti tu iko nesha lala, ilikuwa usiku, basi population ilikuwa ni kipande ya Kamkolobondo mzima yote déjà ilikuwa inaonyesha kwa kule. Mimi naenda kuenda kule kwenda kufanya intervention ma usio akukua ginsi wala akukua hata gisi nifike pale. Kwa kila mtu alikuwa mwe kutomboka sana. Bakafanya kile kitendo, lakini mimi kitendo sikukipenda hapana. Nalicondamner ule mtu wanakamata tu, ukishaua ile trace inapotea, tutapata bale bangine alikuwa nao tutapata je? Sasa bangemkamata kumpeleka kumikono ya askari, naona ingeonyesha ile bale wenzake alikuwa nao banaua, lakini mimi sikupendelea, nilikuwa napenda kama nakamata ile mtu bana mutorturer kidogo, bana muleta kwa mikono ya mi chef, na mimi naita Solika na bana kumubeba anamukumia tu basi.
Ni kufikia hapo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, ndipo naweka nukta kunako ukurasa wetu wa habari za siku ya leo. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente. Tukutane panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, nasema kwa heri.